Sogeza upande wa pili kucheza mali ile. Haya nayo jaribu kuchekecha sasa. JANG'OMBE Boys wamekwenda kuondoa mpira na upo bado tena hujatoka. Ngome tena wanatengeneza mashambulizi katikati, yuko Awadhi Othumani. Awadhi ameucheza mpira upande wa pili. Haya, inasogezwa pasi ya chini chini kukimbilia mpira. JANG'OMBE Boys 0 Ngome 0. Licha ya JANG'OMBE Boys kucheza kwa muda mrefu wakiwa pungufu, na hivi sasa wako wachezaji 8 tu uwanjani, lakini bado wameendelea kuweka kufuri katika milango yao. Haya, mali ipo kwake Awadhi. Awadhi ajaribu kucheza, umekwenda kuondosha. Haya, ameumenya bado tena JANG'OMBE Boys wameuondosha mpira ule. Haya, safari nyingine tena, Charles Raymond Komanya amechukua mali, cheza na beki wake mwaminifu akicheza naye Omar. Haya, tena upande wa pili amepiga pasi nzuri, Awadhi imefika vyema, cross chini chini katika nafasi, lakini amekwenda kuondosha mpira katika hatari Suleiman Abdallah Haji. Kona nyingine
Ya, ni
akutenga, umechongwa kona ile katika nafasi nzuri. Haya, umebaki unazingia zingia, mwamuzi amesema madhambi. Nasir Mohamed Amur akiwa chini. Haya, haraka haraka sasa shambulizi la kujibu, amefikia mali ile, anakwenda kwa kasi. Ngome wako katika nafasi nzuri ya kusukuma mashambulizi, bado tena mali ipo, imepigwa pasi njiani, ameukimbilia vyema kabisa na kuondosha katika hatari Muhna Ali Ridwan. Haya, imesogezwa tena pasi kwa kasi kweli kweli, na ukimbilia mpira tena, ameufikia Haidari, jaribu kuchekecha Haidari na JANG'OMBE wajaribu kufanya jambo. Haya, Ali sasa, Ali Faki chekecha mali, Ali Faki weka cross ndani, lakini amecheza mlinda lango Nasir Mohamed Amur. Shambulizi zuri kweli kweli amelitengeneza licha kuwa pungufu, lakini ni kama wanaanza kuwazoea Ngome, ni kama wanaanza kupwaya hivi. Kama wataendelea hivi mambo yanaweza kuwa magumu kwa upande wao, kwani kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wanaonekana JANG'OMBE Boys wanarejea mchezoni. Haya, katika nafasi nzuri ameshindwa tu kuunga mpira ule kutumbukiza katika nyavu. Nyota mshambuliaji Awadhi Osman anajaribu kukutana na mpira ule, lakini ameshindwa kukutana na yule ni Mohamed Suleiman Faki, na hapa Faki wako wawili.
ndio
Boys wanachekecha kwenye nafasi, mali anayo ile Amir Mad amepoteza mpira. Haya, nafasi nyingine sasa kwao Ngome wajaribu kuchekecha mali, anakimbia na mpira ule Mohamed Suleiman Faki ameweka mpira ndani sasa upande wa pili amesogezwa na amekutana nayo sasa Rashid Harub Aji nacheza mpira ule na nahodha wake Awadh Osman Awadh ameichonga cross ndani, amekwenda moja kwa moja upande wa pili sasa ameufikia mpira. Haya, anayo Mohamed Faki. Faki cheza pasi ile. Haya, kwenye eneo zuri tena imesogezwa kwake Harub Haji. Tazama wapi ataucheza mpira, cross imechezwa katika nafasi, oh, mpira umechezwa lakini umekwenda nje.
Ni shambulizi ambalo bila shaka wamelitengeza vizuri kweli kweli Ngome, na kitu ambacho nimegundua kwamba kuona wanatumia sana upande wa kulia kupeleka mashambulizi yao, na hususan hata wakiangalia beki huyu wa Ngome wa upande wa kulia amekuwa akikosea mara nyingi kuweka cross na kuwaona washambulizi wake kabisa, lakini kuweza kupiga mbele na kuweza kuanzisha mashambulizi upya kabisa.
Muhina Ali rusha mpira, amenyang'anya sasa JANG'OMBE, mali wanayo wao, amenyang'anywa JANG'OMBE, mali wanayo Ngome. Achekecha sasa kwa kasi, Mohamed Suleiman Faki amenyang'anywa naye, nachukua tena haraka haraka, madhambi yale yamefanyika na mwamuzi ameruhusu mpira uanze. Amekwenda tena kufanya kazi ya kuchukua mpira. Tapenda namna yao ambayo JANG'OMBE Boys wamekuwa wachache, lakini wanafanya kazi nzuri uwanjani kwenda kuipokonya mipira, hasa napokuja suala la mpira kufika katika hafu yao, wamekuwa aggressive sana kwenda kuichukua. Charles Raymond Komanya anakwenda yeye na mguu wake wa kushoto, amekosa njia, amechagua kucheza upande mwingine. Haya, safari nyingine wanaianzisha. Imran anacheza upande wa pili, mali ile, lakini amekosa jicho jema na mali inatoka nje. Watu wako mbele, Ali Faki yuko, Ali Amiri, lakini pia yuko Haidari. Wao ndio wanacheza mbele watatu tu, wengine wote wako kuanzia sehemu ya kiungo na mbele kushambulia. Haya, weka shuti leo, weka kambani. Masawara kama Masawara hivi ameupata mpira kwenye eneo zuri kabisa. Ali Amli Ahmad akikutana na mpira ule wa pili akautengeneza vyema kabisa na ametumbukiza msumari wa moto. Kumbuka wako 8 tu JANG'OMBE Boys. Anaweka dole ishara ya kwamba mambo yako fit, yako fresh, lakini hili ni swali gumu mno ambalo ameulizwa sasa Ngome, kikosi cha Ngome ambao wao wako wachezaji 11, lakini mambo yamezidi kuwa magumu kwao. Tazama namna ambavyo ilikuwa, walikwenda wakafanya makosa katika kuna namna yao ya kuchukua mpira.
Ilikuwa shambulizi la kwanza kabisa, ilikuwa ni shambulizi la kipindi cha kwanza, lakini lile ambalo limefanyika punde tu, walikuta mpira vizuri kabisa. Ali Amir Hamad kautumbukiza mpira vyema, kichwa kinauma sasa katika kikosi cha Ngome ambao katika boli yuko Charles Raymond Komanya, wenyewe wanamuita Ludiga. Cheza yeye, cheza Charles katika nafasi. Oh! Ni bao la kusawazisha. Anashangilia kweli kweli akiwa amefunga bao la kusawazisha, na sasa amekuja mwenye mbwembwe zake, anafurahi kweli kweli, wamesawazisha. Na hapo utayaona machejo yake kwenye kazi ambayo imefanywa, kazi nzuri kweli kweli wakiwa wameifanya. Govinda naye katika bench ajiweka sawa sawa, mikono mfukoni. Tazama namna ambavyo ilikuwa, ulikuwa ni mpira wa kuwania, mpira wa kutenga, kaenda kuichonga vyema kabisa Charles Raymond ambaye wenyewe wanamuita Ludiga, kaucheza mpira katika nafasi, lakini mpira wa pili ukaenda kuunganishwa vyema kabisa na kutumbukizwa katika nyavu. Tazama namna ile ya kushangilia, tari kweli kweli, na utarushwa sasa kuelekea katika lango JANG'OMBE Boys. Mepindua vyema, weka shuti katika nafasi, amekwenda kucheza mlinda lango. Ni Suleimani Kibadeni Pwele amevua jezi yake. Govinda anaonyesha kile ambacho kilikuwa kinakosekana katika benchi, ni yeye tu. Amefanya kazi nzuri kweli kweli. Ilikuwa ni mpira wa kurusha kiuhold vizuri kabisa. Suleiman Kibadeni Pwele ameutengenezea wigo mzuri kabisa na kachonga shuti kali ambalo limemshinda Elias Lucas Jonas, na mpira umezama katika wavu. Haonekani kama wanataka kuishia hapa, ni kama wanataka kufunga bao jingine zaidi. Tazama namna ambavyo ilikuwa urushwa mpira ukamkuta katika eneo zuri, ameshangilia kwa namna ambavyo goli lilifungwa. Govinda akiingia mpaka uwanjani akishangilia, huyo hapo mbwembwe kweli kweli. Nilisema yakifungwa magoli hapa mtamuona Govinda. Haya, liko tupu, taka kulitumia vyema. Rashid amecheza cross ndani, nafika vyema, ameipoza vizuri, bado tena nayo Pwele, cheza mpira, ni Pele tena, ni kwa mara nyingine tena Suleiman Kibadeni Pwele amesimama tu. Govinda wamekwenda wote kumkumbatia yeye kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, aliko kidogo tu yamewapa faida. Hapana, yule alikuwa ni nyota Amur Ali Omar, anawaambia kaeni kimya. Govinda akiwa anawaambia kaeni kimya, msizungumze sana, napokuwa katika bench basi mambo yote yanabadilika.
Shukrani tena pia kwa beki yule yule wa
Rashid Harub Haji
ameweza kufanya kazi yake ile ile na kwenda kumpelekea Pele yule yule. Kwa hiyo hii ni shukrani tena kwake Harun na kuweza kwenda kwa Pele, akaweza kupiga shoti kadribu vizuri, akapunguza huyu hapo, akaangalia, akapiga shot kali kweli kweli la kuweza kumshinda.
Alikuwa ni Amur Ali Omar yule ndiye ambaye amefunga jezi namba 17. Amur Ali Omar alikutana na mpira akaupoza kwanza, ukakaa vyema, kamchungulia mlinda lango nao wenyewe pia wanamuitaga Mo.
Govinda.
Kali kweli kweli, ana mbwembwe mno, ni moja kati ya makocha vivutio sana. Haya, Charles Raymond amecheza mpira katika nafasi, oh! Ni bao lingine kucheza Charles Raymond Komanya akicheza mpira ule ambao amekwenda kujifunga mwenyewe mlinda lango, bila shaka ile ni on goal, akijifunga mwenyewe Elias Lucas Jonas baada ya kushinda kuzuia Charles, kushinda kuzuia cross ile ya Charles Raymond Komanya, mpira umetumbukia wenyewe wavuni.
Pressure imekuwa kubwa kweli kweli kwa upande wa JANG'OMBE Boys, na hicho ndicho ambacho kinawaathiri kwa sasa, na ndipo idadi ya magoli inazidi kumiminika katika lango la kwao kabisa.